Liki Diamond Platnumz. Yes, hii kama unavyoona anaingia huo taratibu, na ndani aliyeonekana sana ni mama yake mzazi, ndiye amekaa upande wa kushoto huku kwa siti ya abiria. Ndiye ambaye anaonekana kwa kiwango kikubwa zaidi. Yes, tizama hapa tushuhudie, tujue je, mama Dangote atakuwa na mwanae ama atakuwa peke yake. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu na ndipo inapo tusubiri. Ulinzi umekuwa ni mkubwa kidogo, na tumezoea kuona Diamond Platnumz na familia yake yote kwa ujumla wamekuwa na ulinzi usio wa kawaida. Nyuma kuna Mercedes Benz ambayo inashiriki katika huu msafara na yeye yupo ndani bado. Tunasubiri utaratibu tujue atakapokuwa anashuka. Yes. Kama unavyoona kwa mbali kidogo tuliona picha ya mama Dangote. Sasa tusubiri milango itakapofunuliwa, itakapofunguliwa then tutajua huyu ni nani anayeshuka hapa. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wetu, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba nitahakikisha na kujulisha kila hatua. Yes, hiyo ni gari yenye thamani kabisa ambayo miongoni mwa vitu ambavyo vimetumika na ni vya thamani katika familia ya Diamond Platnumz basi ni hii gari Rolls Royce. Ni gari ambayo ilizua gumzo kubwa sana kipindi inanunuliwa, lakini ni moja kati ya gari ambazo ni za thamani sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Zimetumia pesa nyingi sana of course, na watu wengi walimbeza kwenye hii gari. Ukiangalia bado haina plate number, ina maana bado ni private hii, na anasema ni moja ya gari ambazo huwa hatembelei mara kwa mara, ni mara chache sana huwa anakuwa nazo, ni pale anapokuwa na event ya msingi sana ndo utamuona akitembelea gari hii. So hii ni thamani kwa ujumla. Yes, kama unavyoona kwa mbali kidogo inavyoonekana gari inang'aa kabisa. Ngoja nikusogeze upande wa dirisha ambako ndiko amekaa Mama Dangote. Tunachojaribu kutizama ni je, ndani ya hii gari atakuwepo na mama na mtoto wake au atakuwa yeye peke yake? Kama unavyoona yes, ndugu mpenzi mtazamaji, ulinzi ni mkubwa. Yes, Mama Dangote huyo ndo anatoka saizi. Shuhudia alikuwa ndani ya Rolls Royce, of course alikuwa peke yake. Kama unavyoona anaingia moja kwa moja ndani ya ukumbi tayari kwa ajili ya tukio zima ambalo litaendelea hapa, Superwoman ambayo imeandaliwa na Wasafi. Okay, yes, huyo ni Mama Dangote akiwa anaingia ndani ya ukumbi, na tizama namna anavyopokelewa kiuhalisia. Angalia anaingia red carpet kama hivyo. Yes, ni Mama Dangote mwenyewe ambaye kiuhalisia amekuwa kwa muda mrefu sana na ameingia kwa heshima kubwa. Tizama watu wanavyompokea, na huenda akawa moja kati ya watu muhimu zaidi. Yes, red carpet hapo anapata interview mbili tatu. Yes, yeah. Anazungumza na waandishi wa habari kidogo, kwa sababu tunajua hii event imeandaliwa na media ambayo mtoto wake ndiye bosi wake. Yes, huyo ni Mama Dangote, ndugu mpenzi mtazamaji, kaingia kwa mbwembwe kabisa. Nadhani kikubwa na moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya aingie kwa heshima kubwa hivi ni aina ya event yenyewe iliyoandaliwa, lakini pia mtu ambaye ameiandaa event hii ni sehemu ya mmiliki wa hii media. Tukizungumzia Superwoman, hii imesimamiwa kabisa na Wasafi Media. So hapa anaingia red carpet, anazungumza mawili matatu na host ambaye yuko red carpet. Tayari ulinzi kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, ulinzi ni wa kutosha kabisa. Yes, amemaliza kufanya interview yake, then tayari anaingia kwenye ukumbi na anapata picha mbili tatu hapo. Yes, anachukua picha mbili tatu za kumbukumbu, maana ni moja kati ya matukio makubwa sana. Yes, anakaa hapo kwa ajili ya kupata picha.
Yes, anapata picha mbili tatu na anapata picha mbili tatu kwa sababu ni moja kati ya tukio kubwa sana. Yes, shuhudia akipiga picha. Naombwa picha na baadhi ya watu mbalimbali. Tayari ameshamaliza kupiga picha na anaingia kwa mama. Okay. Unaona ulinzi, okay. Ulinzi, boss, ngoja kwanza. Ulinzi wataruhusu. Ngoja kwanza niulize. Yes. Okay. General. Yes, ana subiri moja interview kama okay, bado ulinzi umekuwa ni changamoto kidogo, anazuia kufanya naye interview, lakini ni moja kati yao wageni muhimu sana siku hii ya leo. Yes, anafurahi hapo maneno mawili matatu na moja kati ya mtu ambaye amewekwa rasmi kwa ajili ya kupokea red carpet. Piga story mbili tatu hapa, lakini nimeona imekuwa ngumu kidogo kumfikia kutokana na ulinzi kwa ajili yake, kwa sababu tulitamani angalau kupata naye maneno mawili matatu, lakini kidogo kumekuwa na ugumu kidogo. Yes. Bado mambo yanaendelea kusubiriwa kwamba apewe maelekezo zaidi ya namna ya kuingia. Ukimcheki Mama Dangote kwanza kwa namna alivyovaa utagundua kabisa ni mtu mashuhuri kabisa. Yes, ukianzia kwenye mavazi yake so ya kitoto ndugu mimi, suti moja matata yenye heshima, lakini suruali fulani ambayo imeandaliwa fresh kabisa. Ni moja kati ya suti ya rangi ambazo of course rangi ambazo zinapendwa sana na wanawake, akina mama na staff kama hizo. Kimcheki mkononi na pochi yake matata kabisa, tayari kwa ajili ya event kubwa kabisa ambayo hii kwa namna moja ama nyingine yeye ni moja kati ya watu muhimu sana. Yes, kama unavyoona taratibu bado anaendelea kupokea maelekezo mawili matatu yataenda kukaa wapi, sehemu atakayoketi kwa tayari kwa ajili ya kuendelea na event. Leo kama unavyojua Mlimani City ni siku ambayo tarehe 8 ni International Women's Day, siku ambayo wanawake wote wanasherehekea ikiwa ni siku yao mahususi kabisa inayotambulika duniani. So Mama Dangote naye ameungana na wanawake wengine duniani kote kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Yes, kama unavyoona huu ni lango ambalo atalitumia kuingia ndani. Yes, hapa ni Mlimani City ambako tukio zima litafanyika. Namna alivyoingia Mama Dangote si kama raia wa kawaida. Nadhani hii inaweza ikaleta picha na ukaelewa moja kwa moja ni mtu. Yes, sifa kubwa. Nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia kila mtu anatamani ifike mahala uheshimike, uingie kwa heshima kubwa kama hivi. Bi Sandra anapata picha mbili tatu hapo. Yes, huku akiendelea kusubiri utaratibu wa namna atakavyoingia, ukumbini. Yes, namna hivyo. Ni siku ambayo ni muhimu sana siku hii ya leo. Wanawake kibao umekutana hapa Mlimani City ikiwa ni Superwoman, moja kati ya event ambayo Wasafi Media wameamua kuiandaa mubashara kabisa. Yes, na sisi tuko na okay. Yes, huko ndani kama unavyosikia shangwe bado, shamla shamla zinaendelea. Sisi bado tuko nje hapa, lakini huko ndani bado shamla shamla zinaendelea kabisa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ni vya kihistoria kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza event ni kama imeandaliwa na wao, kwa sababu wameamua kukutana na wanawake wapambanaji wote. Superwoman kwa tafsiri yao wao wanasema ni mwanamke yeyote ambaye unajiamini, mwanamke yeyote ambaye unaamini katika kitu unachokifanya, lakini mwanamke yeyote ambaye Unasimamia malengo yako, ndo tafsiri kubwa ya super woman. Anaingia yeye
Nani? Anapokuwa anaingia ndani kule. Akule wanazungua, unajua kuna viongozi wa serikali.
na okay.
Kiondoka tutagombana.
Kuingia.
Kuna viongozi wa serikali huko.
Yes, bado kama nilivyokujulisha tunasubiri utaratibu atakaopewa ili aweze kuingia ndani moja kwa moja. Kama unavyoona maandalizi ni kabambe kabisa. Anaandaliwa kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi. Ibia. Ndani ya ukumbi ambao tayari lango liko tayari akisubiriwa yeye. Sijui, nadhani kidogo kumekuwa na tofauti na utaratibu haukuwa vema kidogo kwenye namna ya kuingia, maana kasubilishwa kidogo hapa nje. Na yeye ni moja kati ya wageni wa mahususi kabisa watakaoingia humu ndani, na ndio maana imekuwa ni vigumu kidogo kuingia kirahisi. Naona anaandaliwa eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine basi ataingia moja kwa moja. Mazingira yanaandaliwa ili atakapokuwa anaingia ndani aonekane upekee wake. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye ni moja kati ya wageni. Yes, anaingia ndani sasa, kama unavyoona tayari anaingia ndani ya ukumbi kabisa. Taratibu anaingia ukumbini kwa heshima kubwa kabisa. Yeye ndiye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kabisa. Kama unavyoona tayari anaingia ndani. Yes.